Ever increase your faith. Yaani imani yako inapaswa kukua daima, inapaswa kukua daima. Imani yako inapaswa kukua daima. So ever increase your faith. Na nilisema jana vitu kama utangulizi ya kwamba kila mtu aliyezaliwa mara pili anawe imani ndani yake kama mtaji na kama mbegu. So una imani ndani yako kama mtaji na kama mbegu. Warumi sura 12 mstari wa 3 tukasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kufikiria, hasa kama Biblia imesema tusinie makuu kama ilivyotupasa kunia, hasa kwa nini niongeze imani yangu? Kwa sababu kama kiasi cha imani nilichopewa ni sawasawa na yale ambayo nimepaswa kunia, hasa kwa nini niongeze imani yangu? Nini maana ya kuongeza imani yangu? Kuna sababu gani ya kuongeza imani yangu? Wakati Paulo anaandika huu waraka kwa Warumi, kulikuwa na tocha, kulikuwa na mateso makali kanisa la kwanza lilikuwa linapitia wakati ule. So ulikuwa ukisema mimi ni kiongozi wa kundi la kiroho mahali fulani, ulikuwa unaweza kupitia mateso ambayo yalikuwa sio mazuri, ilikuwa ni makali sana. So it was by wisdom watu wasijitangaze. Ilikuwa ni hekima wasijitangaze kwamba mimi ndo bishop, mimi ndo nini, mimi ni mchungaji, mimi ni deacon. Walikuwa hawapaswi kujitangaza kwa sababu palikuwa na changamoto kubwa iliyokuwa inaendelea wakati ule. Kwa hiyo huwezi kuja leo ukapata ufunuo ukasema kwamba tupaswe kunia makuu, unapaswa kutosheka tu na vile ambavyo Mungu alikupa. No. No, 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 no. Dhana moja ya muhimu sana unapaswa kuijua ya ufalme wa Mungu ni kukua. Yaani ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu daima unapaswa kukua. Daima unapaswa kukua. Nilikuwa nazungumza na watu wa familia yangu jana usiku, nikawaambia hivi, itakusurprise ya kwamba mwaka jana matokeo yake sio sawa na mwaka huu. Ni ishara ya kwamba mwaka huu nimekua kuliko mwaka jana. Nisikilize mimi hapa. Hapa. Na mwakani utakuwa ni tofauti na mwaka huu. Unajua sababu ni nini? Ni kwa sababu umekuwa tofauti na miaka yote iliyopita. Kwa ukuaji wako ndio utakaoamua aina fulani ya matokeo na aina fulani ya manufaa ambayo utayapata ndani ya ufalme wa Mungu. So kwenye ufalme, dhana ambayo unapaswa kuifahamu ni kukua. Ni kukua. Ukiacha kukua tu, kuna vitu unajizuia mwenyewe, na sio mbinguni amekuzuia, ni wewe unajizuia. So your faith must increase, must grow. Imani yako inapaswa kuongezeka na vivyo hivyo pia inapaswa kukua. Tuliangalia waraka wa pili wa Thesalonike sura ya kwanza mstari wa 3 kwamba hawa ndugu imani yao ilikuwa. Tuliangalia Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana. Imani yenu inazidi sana. Kwa maana imani ya Wathesalonike ilikuwa inazidi sana, ilikuwa inakuwa. So ni muhimu sana imani yako ikakua. Usikae na imani ile ulioingia nayo kwa Kristo. Yaani usikae na imani ile ambayo kwa hiyo uliokoka. Tafadhali, imani yako inapaswa kukua. Na nisikilize, imani yako inapaswa kukua kwa eneo la afya, imani yako inapaswa kukua kwenye eneo la uchumi, imani yako inapaswa kukua kwenye eneo la utakatifu. Yaani as days goes, kadiri siku zinazidi kwenda mbele, ndivyo ambavyo mizizi yako ya maisha matakatifu inazidi kwenda ndani, pamoja na kizazi kilichopotoka kinaitwa kizazi cha zinaa na anasa, lakini mizizi yako inazidi kujikita ndani kwa eneo la utakatifu. Japo watu na compromise, wengine wanatoka na njia mbili mbili na funuo zenye viwango viwili viwili kusupport uovu wao, lakini kadiri siku zinaenda na kadiri giza linaenda sana, ndivyo ambavyo imani yako katika utakatifu inazidi kujikita. Usipoweka jitihada ya kukuza imani yako kwenye utakatifu, maana kuna siku uta compromise. Yeah. Kuna siku utacheza kidogo, dishi litacheza kidogo, na mtaanza kuona mchele mchele. Utaanza kushangaa, unaweza kufanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo haviendani na asili yako.
Imani ya afya sio imani ya utakatifu. Imani ya utakatifu sio imani ya fedha. Imani ya fedha sio imani ya ndoa. Imani ya ndoa sio imani ya kulea watoto. Imani ya kulea watoto sio imani ya huduma. Hivyo ni vitu vinataka vilishwe kitofauti. Ukilisha imani kwenye afya, unakuwa imara kwenye afya. Ukilisha imani kwenye ndoa, unakuwa imara kwenye ndoa. Maanake ukikosa chakula cha kutosha cha imani kwa eneo fulani, unakosa imani kwenye ile eneo. Am I communicating? Usipoilisha imani yako eneo la ulinzi mkamilifu wa kimungu, maana yake utakosa imani kwenye ulinzi mkamilifu wa kimungu. Utaanza compromise, utaanza kuongea vitu ambavyo sio asili yako wala sio vitu vinavyopaswa kuja kwenye maisha yako. So ever increase your faith. Jicheck, unapaswa kujifanyia tathmini kila wakati. Imani yangu kwenye ile eneo inafanya kazi na inafanya kazi kwa asilimia ngapi? Niliwaambia jana, you can measure your faith as God has dealt to everyone a measure of faith. Mungu alimpa kila mtu kiasi cha imani. Kiingereza imetumia neno measure of faith, which means faith is measurable. Imani inapimika, unaweza kujua ni asilimia 10, ni lita 1 au ni lita 2. Inapimika kibibilia. Unaweza kucheki asilimia, geji yake iko ngapi, iko kwenye 50, iko kwenye 60. Unaweza kujua imani kwenye eneo la afya imefikia wapi. 2011 nilikuwa na practice imani kwenye eneo la afya, nikapata changamoto ya afya kwenye eneo la homa. Bwana kakanichukua kale kahoma mpaka nikaanza kushika ukuta, siwezi kutembea vizuri, kuwa natembea na ukuta namna hii. Sasa nisikilize, imani yangu ilikuja kufumuliwa na ndugu mmoja, ikatupwa kule, inabidi nianze kurudisha na kuiweka sawa tena. Akaniambia, Ibra, unakufa. Nakwambia unakufa mpaka jioni. That man was terrible. Akaniambia, Ibra unakufa. Nakwambia unakufa Ibra. We, nikaondoka mwenyewe dispensary mapema. Wakaenda kunipima wakaniambia, ise una ringi mbili. Na wakati ule nilikuwa sijui ringi mbili maana yake nini. Kahisi labda ringi mbili nilikuwa nimebakisha moja nifanyaje? Nikapiga nilibakisha moja nife. So I was very fearful, niliogopa. Nikapewa dawa, alafu guess what? Ilikuwa ni aloe wakati ule. Nikanywa vile vidonge vitatu vya aloe, homa ikaishia muda ule ule, saa ile ile, siku ile ile. Manake ilikuwa ni jioni tu, jioni hiyo hiyo homa ilikuwa inaondoka. Nililala alafu jasho likatoka, sikuendelea na dozi inayofuata. Huwezi kumlaumu mtu kama huyo kwa sababu imani yake ilikuwa imefikia asilimia fulani. That's why ilipotingishwa hivi ikasema ngoja nikajitengeneze vizuri. Na nisikilize, imani ikifeli usijisikie vibaya. Imani ikifeli ijenge tena. Ya, na upasi kuwa fake. Upasi kuonekana bila mimi siwezi kuwa mgonjwa. No. Kama inawezekana kuambia tuna changamoto kidogo ya kiafya, lakini na naamini Mungu ni mwaminifu, ni sawa, wala usipate shida, wala useme ya kwamba nikiwa kwa ile kanisa ukiwaambia unaumwa wanakuangalia vibaya. Sisi sio vichaa. Yaani una mchungaji kichaa ambaye ukimwambia na changamoto ya kiafya nianze kusema ya kwamba sasa imani yako iko wapi? We wanafikiri kukuza imani ni kununua nyanya chungu sokoni. Kukuza imani sio kwenda sokoni na kununua nyanya chungu. Hiyo ni biashara nyingine. Inataka upate ufunuo wa neno, inataka ulitafakari neno liingie kabisa na ujue limeingia. So kukuza imani sio jambo dogo. So ni lazima kila mmoja ulioko mahali hapa lazima ukuze imani. Kwa eneo la utakatifu kuza imani. Na lakini urahisi wake uko wapi? Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utagundua katika kusoma Biblia, ukisoma sura moja ya Biblia inaweza kukava maeneo matatu ya imani. Unaweza kusoma sura moja ikashughulika na utakatifu, ikashughulika na ndoa, ikashughulika na kitu fulani. Kwa wasomaji wa Biblia mnaelewa iko kitu. Kuna sura moja utakuta imejaza vitu kadhaa, na ukitafakari vizuri lile neno kuingia ndani vizuri litajenga imani kwenye maeneo mbalimbali. Utakuta imani yako iko fresh. Ukipata changamoto ya kiafya, imani yako iko fresh, iko active, iko active, yaani iko sawa sekunde hiyo, dakika hiyo, muda huo. Biblia inasema uwe tayari wakati gani, alafu na wakati gani usiofaa. Kwenye maisha pana wakati usiofaa, sio kila wakati utakufaa. Kuna nyakati kwenye maisha ambazo hazifai, ni nyakati za uovu, tunasema nyakati za giza. Hata kanisa la kwanza lilipita kwa Nero, alilitesa kanisa yule jamaa.
Unajua Nero alikuwa anawachoma Wakristo. Kwanza moja, alikuwa anachukua wanyama kama chui na simba, anaweka uwanjani, alafu anachukua Wakristo anawaambia hivi, sasa bwana, ukivuka kutoka pale mpaka pale tunawachia simba hapa katikati, ukiweza kuwavuka wa simba basi tunakuachia nenda nyumbani. Naye anakaa pale na wakubwa wake, wanacheka, wanafurahi. Historia ya Nero, that was terrible man. Kwa wanapita pale, wanaliwa, wanakatwa katwa, damu zinamwagika chini, jamaa anacheka na wenzake, wanaisha pale njiani. Huo ndio Kristo ulipoanzia. Mbili, alikuwa na bustani, na kwenye bustani alikuwa na mkonga, ana nani fulani, mkonga fulani. Sasa pale alikuwa anawachoma mpaka wanatoka mafuta. Ule moto ambao wanachoma wao ndo alikuwa ni kama ndo kama vile anapitisha jioni. Alikuwa anajisikia vizuri sana Nero. Kanisa likapita kwa Domitian, naye alilitesa kanisa, lakini kwa kipindi kifupi. Likaja kwa Trajan ambaye walikuwa ni watawala wa dunia wakati ule. Walitesa kanisa, waliteseka Wakristo wa kwanza. Walikuwa wanahitaji imani moja tu ya umilele. Yaani ukichoma vile usimkane Yesu ili uingie kwenye milele, kwa sababu surely you die. Yes. Mungu analiambia kanisa la Smirna, uwe mwaminifu hata kufa. Yaani sometimes Yesu alikuwa anawaambia wakati ule, you are going to die. Lakini cha kufanya ukawa mwaminifu kwa sababu kufa utakufa. Imagine Yesu angeliambia kanisa la leo hivyo. Kama kuna wakati angepoteza washirika ndio wakati huo. Angebaki peke yake. Uwe mwaminifu hata kufa, hapo nami nitakupa taji ya uzima. Imani ni lazima ijengwe, kwa sababu imani iko many sided. Usio kafikiri itajenga automatic kwa sababu unakuja hapa kanisani. Inakutaka uwajibike kuijenga imani yako. And don't be familiar. Usiwe ni mtu wa mazoea. Kwa mfano, nimegundua kitu, kadiri siku zinaenda unakuwa pia. Ufunuo uliokuwa nao kwa habari ya afya, siku zinavyozidi kwenda, ufunuo ule woga unakuwa na kuwa bora zaidi. Kama uko makini na mahusiano yako na Mungu, unajigundua unakuwa fresh kila wakati. Unakuwa na ujasiri wa level nyingine ya tofauti. Zamani ulikuwa unaweza kukiri katika jina la Yesu nakataa kufa, lakini unaogopa. Kadri siku zinazidi kwenda mbele, ndivyo ambavyo hata kama usiposema hiyo sentensi nakataa kufa, ndani unajua nionapo amani kama shari, ama niona hapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Yani it is well, ndani pametulia. Hapo ujue imani yako ina nguvu. Unapoona mambo yanakuja kwako yanakupiga, lakini amani ipo. Amani nimewapa, niwapayo mimi sio kama ile inayotolewa duniani. Ile amani ambayo iko thabiti ndani yako ni ishara kwamba imani kwa ile eneo iko thabiti. Nimewapa siri, unajua. Unaweza kuandika hivi, ukiona amani thabiti kwenye eneo fulani, ujue imani kwenye ile eneo iko thabiti. Ukiona amani iko thabiti kwenye afya yako, ujue imani kwenye eneo la afya iko thabiti. Ukiona amani iko thabiti kwenye eneo fulani, ujue imani kwenye ile eneo iko thabiti. Ishara ya mwisho ya kwamba imani yako iko thabiti ni aina ya amani inayofanya kazi juu ya hilo eneo, kama ni la kiuchumi, la kiafya au la kindoa. Wakristo wangejua haya mambo na wangefundishwa katika ujumla wake, mimi nakwambia tusingekuwa na Wakristo wanaokufa. Tungekuwa na Wakristo walioamua tukwenda mbinguni. Ile sio Mkristo aliyeuawa. Unajua mbinguni ni kama kuibatili neema ya Mungu wanapokuwa wamekosa matokeo fulani, kwa sababu Wagalatia sura ya 2 mstari wa 22, 21, mstari wa 21, 20, 21, 21 inasema, kwa hiyo siibatili neema ya Mungu. Yaani Kristo akufa bure kwa ajili yangu. Kwa maana kukosa matokeo kwa eneo fulani ni sawa na kuibatili neema ya Mungu. Kwa hiyo make sure imani yako inakuwa. Natakwambia leo inakuwaje. Jana nikawaambia hivi, kuna viwango vya imani. Imani inaweza kuwa na viwango tofauti tofauti. Si mnakumbuka vizuri eh? Halo.
Kwamba imani inaweza kuwa na viwango tofauti tofauti. Kwa sababu ya muda sitaweza kurudia, kwa sababu na mambo mengi ya kusema kule mbele. Tukasema kiwango cha kwanza cha imani ni imani haba. Imani haba, Luka sura 12 mstari wa 28. Sitasoma huo mstari kwa sababu nimeshaielezea jana. Kuna imani haba. Nikawambia imani haba ni imani inayokosa taarifa za kutosha. Ukiona mtu ana imani haba, little faith inaitwa Kiingereza, ujue yule mtu hana taarifa za kutosha kwa habari ya Mungu. Ni ukosefu wa ufunuo wa neno. Imani haba, imani haba ina hofu. Imani haba ina mashaka siku zote. Imani haba inaweza kulia, nisaidie, nakufa. Imani haba imeambiwa njoo Petro, unaanza kutembea juu ya maji. Umeona kabisa hatua ya kwanza imekubali, ya pili imekubali, lakini mawimbi yalipokuja, njoo Bwana nisaidie, nazama. Yesu anaambia, ai Petro, ulishapiga hatua kama tatu hivi, unazamaje tena sasa? Hiyo ni imani haba, alikuwa na taarifa za kutosha. Nikasema kuna imani dhaifu. Warumi sura 4 mstari wa 19, yeye asiye dhaifu wa imani. Nikakuonyesha kumbe imani inaweza kuwa dhaifu. Na udhaifu wa imani uko wapi? Udhaifu wa imani uko kwenye hili eneo. Unapokuwa sio mtendaji wa neno, Yakobo 1:25. Unapokuwa msikiaji mzuri lakini sio mtendaji, imani yako inakuwa dhaifu. Unapaswa kuwa mtendeaji wa kazi. Ukisikia kuna ibada nimefundisha kwa masuala ya kumiliki ardhi, chukua hatua, tafuta madalali, waambie ninahitaji kupata eneo. Wewe waambie kwa imani, chukua hatua. Kuna binti yangu mmoja yuko Morogoro, nilizungumza kitu nikasema hivi, nilikuwa nafundisha kumiliki miliki zako, hilo somo liko YouTube. Nikasema damu ya Yesu ilimwagika ili tuweze kumiliki miliki zetu, ilimwagika ili uweze kumiliki miliki zako. Hapo nikasema kasentensi fulani, kama bado hauna eneo ambalo limetajwa kwa jina lako hapa duniani, sawa sawa na mtu ambaye haishi, kwa sababu una portion ambaye inakutambulisha wewe hapa duniani kwenye ardhi hii, kuna shida mahali. Nasema nikajisikia vibaya, na ndani ya mwezi mmoja sio miwili mbele akanunua eneo lake pale Morogoro mjini, akaweza kununua eneo lake. So tulikuwa tunafundisha, hatufundishi tu ili ujisikie vizuri hiyo jioni. Kanisa sio eneo la kuondoa stress, japo automatically zitaondoka. Kanisa ni eneo ambalo la kuingizia imani, alafu ile imani na kusimamisha. Ezekiel 2:2 aliposema na mimi, alafu ikanisimamisha. Kwa hiyo tunaposema na wewe, roho inakuingia na kazi ya ile roho inakusimamisha, inakusimamisha. Kwa akaweza kununua eneo lake. That's very important. Imani dhaifu ni imani isiyofanyiwa mazoezi. Ni imani ambayo inafunua neno mwingi ila haifanyiwi mazoezi. Ni watu ambao wanakula kila siku. Sasa makanisa ambao wanafundisha vizuri, wale watu waga wana changamoto kubwa. Na utashangaa shuhuda nyingi ni za nje, kwa sababu watu wa ndani wanasikia kila siku. Kwa hiyo hakuna jambo la kuwatisha sana, hakuna jambo la kuwatisha sana. Haya. So ile hali ya kuwa familia, kwa sababu utakuja tena ibadani, utarudi tena ibadani, inakufanya usiwe active wakati mwingine, kwa sababu si utasikiliza tena, lakini you never know, kila kitu wakati Mungu ameruhusu kisemwe, yalikuwa ndo majira yako ya kupata kile kitu. Kwa hiyo ukitaka urushe mpaka mwakani, maana umeenda nje ya majira, kwa sababu tabia neno la Mungu pia waga linaamua majira. Naomba nikwambie kitu. Ukipanda mbegu masika, unahesabu miezi mingapi mbele ya kupata mavuno? Mingapi, watu wa Mungu? Mitatu au minne ya kupata mavuno. Kumbe sasa unapoweka mbegu ardhini, umeshaweka condition ya majira yako. Kumbe it is predictable. Listen to me, the word is predictable. Kwa sababu kama sisi tunaweza tukapanda mbegu na akakwambia hivi, hii sidiko sio nimepatia, mtajua nini hii hapo aga ni miezi 3 tayari umeshaanza kuvuna. Kwa hiyo kumbe we can predict kwamba ndani ya majira ya miezi 4 mbele tutakuwa tumeshaweza kuvuna mahindi. Kumbe sasa ninapokupandia neno linaweza kupredict ni muda gani upate matokeo. That's all the truth. Hiyo ni kweli nzito. Yaani nikisema kitu madhabahuni linaweza kuamua muda gani upate lile jambo.
Kwa hiyo unapaswa uifanyie kazi au uifanyie mazoezi imani yako iwe na misuli. Yeah. Kila mtu hapa ana nguvu, kila mtu hapa yuko sawa, ila kama ufanyage mazoezi ndo vile sasa ukigonga kidogo unaanguka. Ni kwa sababu hujafanya mazoezi. Yeah. Unafahamu wale jamaa wanaendaga gym, wakipiga mazoezi vizuri, anaanza kutembea kwanza mikono iko namna hii, wala hata hana haja ya kuishusha hivi. Unajua sisi ambao tufanyaga mazoezi ndio tunatembea mikono kama vile imevunjwa. Ila wa jamaa wanaofanyaga mazoezi unamwona amekaa hivi. Sasa mikono yake inamruhusu akae hivi. Angalia mikono ya wachungaji. Ni kama imevunjwa vunjwa yani. Ni kwa sababu hamna mazoezi ya viungo. Hamna shida, tutaangalia namna ya kuanza. Paulo alisema yafaa kidogo, kwa sio mabaya. So unamwona yule jamaa, siku moja nilikuwa natembea mjini nikamgonga jamaa mmoja, mimi ndio nilimgonga kwa fujo, nikaumia mwenyewe, nikabidi nimwangalie. Sasa nimemgonga mimi ndo nikaumia. So kuna watu kama hao ambao ukipita mahali ukamgonga kwa fujo, wewe unaona gongo unajisikia. Ndivyo watu sasa wa imani zenye mazoezi. Kakipita kapepo kamempiga bahati mbaya. Jamaa hafai yule. Kuna picha moja niliona bwana, ilinichekesha, lakini hivyo ilinichekesha tu. Watu walikuwa kwenye gym. Sasa huyu mtu yuko na mke wake. Likatokea ni jamaa fulani nyuma yake akiwa aliona lina manyama lile. Likambeba kiunoni bwana, likamuinua juu namna hii. Hivi unajua unamuinua mume wa mtu juu mbele ya mke wake hivi. Sasa huyu ndugu akifikiri labda mashine imembeba, akatua chini, atake kumpiga aliyembeba, kuangalia hivi, inabidi asogee pembeni kidogo. What is this? Kwa inabidi awe na heshima binafsi, kwa hata kama nikiweza kuliamsha hapa, nitaamshwa mwenyewe, nitaamshwa vibaya sana. So your faith, imani yako lazima iwe na mazoezi ya kutosha, sawa eh? Yaani jamaa akikosea mahesabu kama nikapepo kakapitia vibaya vibaya nyumbani, kanapaswa kuondoka na jeraha ambalo akatasahau. Hiyo ni imani imefanyia mazoezi. So mchawi wa field anakuja kukalia kichwani. Mchawi wa field. Yaani hapa ndio yuko kwenye ngazi ya pili, certificate. Na anatoka kabisa asubuhi anasemaje? Hem, tuangalie kama yule jamaa ameamka. Listen. Unagundua hajaamka. Yule wa field anasemaje? Imekubali hiyo. Wanaambia endelea ngazi inayofuata. Far from you. Ya iko sawa. Imani kubwa. 3. Tatu, imani kubwa. Kuna imani dhaifu, kuna imani kubwa. Mathayo sura 8 mstari wa 10. Amin, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii. So kuna imani kubwa. Hizi imani kubwa ni zile ambazo zinazaaga miujiza isiyo ya kawaida. Imani za fujo. Ya, imani kubwa, great faith. Nikasema jana ukuu wa imani unaamuliwa kwenye matokeo ya ile imani. Matokeo yanayozaliwa na ile imani. Kwa impact ya imani ni matokeo yanayozaliwa na ile imani. Alafu nne nikasema imani iliyojaa. Matendo ya Mitume sura 6 mstari wa 5. Tulimwona Stefano ni mtu aliyekuwa amejaa imani. Kwa hukumu unaweza kujaa imani. Unaweza kujaa imani. Unaweza kujaa imani kwa sababu imani ni roho. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13 inatuonyesha kwamba imani ni roho. Unaweza kujaa imani. Yaani kama jinsi ambavyo mtu amejaa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha mpaka barabarani akiwa ofisini kwake, unaweza kujaa imani. Yaani ikigeuka hivi imezaa matokeo, geuka hivi imezaa matokeo. Ndivyo alivyokuwa Stefano. Yaani ikija kwenye kugawa chakula inazaa matokeo, inagawa kwa hekima. Ikija huku kwenye miujiza inafanya. Ikija kwenye kuhubiri injili inafanya. That was faith. Ilikuwa imejaa. Kwa unaweza kujaa imani. Hivyo ni viwango vya imani. Alafu mwisho tukasema utajiri wa imani. Kuna kitu kinaitwa utajiri wa imani. You are rich in faith. Narudia mambo kwa faida ya wale ambao pia ulikosa jana. Yakobo sura ya 2 mstari wa 5 tukaona unaweza kuwa tajiri wa imani. Na utajiri huo wa imani unakupelekea kuwa na imani yenye matendo.
Maskini wa dunia wawe matajiri wa imani. Je, Mungu akuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani? Listen, Mungu alikuchagua kwenye hiyo familia. Nisema jana, ni kweli hiyo familia ni familia ilikuwa imepigwa na adui, hakuna hata mmoja mwenye aweni ya kimaisha, lakini Mungu akakuchagua wewe. Huoni kama hilo ni jambo la heshima sana? Hujawahi kugundua ya kwamba ni upendeleo mwingi sana Mungu kukuchagua wewe? Na kwa nini alikuchagua kutoka kwenye hiyo familia ambayo ilikuwa imepigwa na adui? Ni ili uwe tajiri wa imani. Ni ili waje kusema kwamba limetokeaje kwa huyu mtu, limeonekanaje kwa huyu mtu. Huo ndio utajiri wa imani. Mungu alichagua vitu vipumbavu vya dunia hii alafu avifanye kuwa tajiri wa imani. Utajiri wa imani maanake ni utajiri wa matokeo pia. Mungu akupe utajiri wa imani. Kama kufundisha, inabidi uwe tajiri wa imani, yani uwe na matokeo. Nenda uwe na matokeo kwenye ndoa, uwe na matokeo kwenye uchumi, uwe na matokeo kwenye afya. Watu wakuona hivyo namuona tajiri wa imani. Imani kwenye ndoa imefanya kazi, imani kwenye uchumi imefanya kazi, malezi ya watoto imefanya kazi. No way, huwezi kusema kwamba huyu jamaa anafufua wafu, lakini cheki mwanae ni mvuta bangi. The same anointing ambayo imeweza kutoa, imeweza kuing'oa roho ya mauti, upako ule uliorudi nyumbani hauko functional, haufanyi kazi kwa mtoto. Kuna kitu kinakosekana. Tajiri wa imani maanake ni mtu ambaye imani yake imefanya kazi kwenye kila eneo, and they are very rare. Wale watu ni wachache sana. Watu wengi imeweza kufanya kazi kwa eneo moja, yuko vizuri kwa eneo moja, eneo jingine hayuko sawa kabisa. Yeah, nenda kwa watumishi wa Mungu, nenda kaangalie, utakuta imani imefanya kazi kwenye eneo fulani, lakini njoo kwenye uchumi utachukia, na ni vitu vinapaswa kutengenezwa. Utachukia, maisha yake hayako sawa. Yeah. Utakuta mambo hayaendi na analala mpaka yani ule usingizi wa kufa. Daudi alimwomba Mungu amwepushe na usingizi wa mauti. Hivi na bado unaweza kulala mpaka usiamke. Mwambie jirani, anakuambia kuna kulala na kulala. Mwambie ndio maana unapaswa kuangalia vizuri kwenye eneo la kulala. Kuna watu walilala kuja kuamka hivyo akuta yuko sio mbinguni. So that's very important. Na analala vile na hakuna matokeo, ila mwenzake anagaragara kwenye simenti usiku akimwambia Mungu, kama kuna mahali pengine pa kupanda niko hapa Yesu, niko hapa Bwana, kama kuna nafasi nyingine ya kupanda niko hapa, niko hapa. Yesu anamwambiaje? Wow, naona uko available, come up hither. Unashangaa amepanda tena. Mimi niligundua I can be relevant miaka yote mpaka Yesu atakaporudi. Nimeshapata siri kadha wa kadha za kuwa relevant. Yaani mimi mpaka 120 nadunda vizuri kabisa. Yaani nikisimama moto lazima wake, lazima watu wapate hekima. Na unajua ukishafikisha miaka 120 hauongei matokeo, unaongea. Kwa unaongea sentensi ndogo, mshindo mkubwa. Subiri uone, wewe subiri. Kuna watu ambao yani hii ni familia ya ABC. Sisi hatuamini kufa, tunaamini kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunamsubiri Yesu, tunahisi anarudi muda si mrefu. Kwa hiyo kuna haja gani sasa ya kuanza kumwahi? Si msubiri tuende wote. Sio na kelele, mwambie jirani yako sio na kelele. Kwa sababu utashangaa umefika mbinguni afa anakuambia aje, si ungesubiri kidogo na wewe. Yuko nakuja tu miaka 10 inayokuja mbele. So anamwambia mwenzake tembea na upepo. Kwa maana yake imani yake haijajengwa kwenye ile eneo na kuwa relevant. Haamini ya kwamba anaweza kuwa relevant. Haamini ya kwamba anaweza kuwa hitaji mpaka mwisho wa maisha yake. Kuna maaskofu namuona mtu ana miaka 70, moto unaowasha sio mdogo. Sio mdogo. Kenneth Copeland, mchungaji Kenneth Copeland wa Believers Voice of Victory. Kanisa linaitwa Believers Voice of Victory liko Marekani. Ni mchungaji ambaye ameseto tayari, amewaambia watu tayari nimeshaweka agano na Mungu, yeye ataondoka kwenda mbinguni akiwa na miaka 120. Sasa hivi atakuwa anachezea kwenye 87. Yeah. Sasa Wamarekani wamemshambulia sana. Juzi bwana akapata operation ya appendix. Nafikiri kitu kama kile. Habari zake ziliruka dunia nzima. Mchungaji aliyesema, unajua wanadamu walivyo, eh? Mchungaji aliyedai ataishi miaka 120 afanyiwe upasuaji. Nikaona habari ikasambaa sana. Lakini habari njema ni kwamba yule mzee namfahamu.
Atafanyiwa upasuaji, moto wake waga uko pale pale. Alafu anasema hiyo siku atakuwa amesimama na mke wake madhabahuni, wataaga kanisa, alafu watawachia miili yenu ya duniani, ataondoka, ata check out madhabahuni akiwa anafundisha na anajua somo atakalofundisha hiyo siku. Kuna watu nawaambia, kuna watu na watu. Mtu wa utajiri wa imani anafanya huduma na mke wake mpaka sasa hivi, Gloria Copeland. Mama anafundisha imani mpaka leo, Gloria Copeland. Kama mama nafikiri katakuwa anacheza kwenye miaka 79 kule, active. Mzee akiwa na miaka 84 anahubiri, anaruka juu namna hii, yuko sawa. Ngoja niwaambie kitu. Nilikuwa namwambia mama yangu mzazi, nikamwambia Biblia inasema Musa alikuwa na miaka 120, jicho lake alipungua nguvu. Biblia imerekodi kabisa alikuwa na miaka 120 na jicho lake alipofuka. Maanake Biblia inaonyesha kwamba watu wanapozidi sana macho yake yanakosa nguvu. Ngoja nikwambie sasa, yule baba kwenye mababa wa imani alifia mlimani na alikuwa ni mzito kiasi ambacho wakati Amalek anapigana na Yoshua na wana wa Israeli, ilibidi watu wawili washikilie mikono yake, Huri mkono mmoja na nani mwingine? Nani? Haruni na Huri. That's good. Haruni kwa ni mkuu, mkono mwingine. Kwa alikuwa anamtegemeza. Kama mikono miwili ilitaka watu wawili, je, mwili wake? Na walichoka, walifika level wakaweka mawe. Sasa jaribu kufikiria ndo umbebe yule mtu umpeleke mlimani. Nani anaweza kumbeba Musa? Na inasemekana Musa alikuwa ni bonge la mtu pia, yeah. Lakini Musa alienda kufia juu ya mlima. Maanake Musa alipanda jiwe na miaka 120 hivi, anapanda kwenda mlimani juu, akaenda kufia kule. Imagine. Kuna utajiri wa imani kwenye kila eneo. Imani yako imezaa matunda. Pokea hiyo neema kama ninavyopokea na mimi. Sema napokea neema ya imani yangu kuzaa matunda kwenye kila eneo. Sisi hatuachi wake zetu, watu wetu hawezi kuwa vichaa, hatuwezi kuwa maskini, hatuwezi kuwa wagonjwa. Hii ndo familia yenyewe yani. Tunaamini hivyo, hatupunguzi hata ili hivyo. Tajiri wa imani. So nikasema pia imani inaweza kuwa na hali tofauti tofauti. Hali ya kwanza, imani kamili. Ukishasikia Biblia inasema imani kamili, maana kuna imani ambayo sio kamili, iko nusu. Na imani nusu haiwezi kupa matokeo mazuri. Yakobo sura ya 2 mstari wa 22. Ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Na niliwaambia jana, ukamilifu wa imani ni hatua unayochukua baada ya kusikia. Mbili, imani isiyo na unafiki. Unaweza kuwa na imani lakini ina unafiki ndani yake, ina mashindano ndani yake, ina wivu, ina kujilinganisha ndani yake. Imani ya namna hiyo haiwezi kuzaa matunda, ina kakasoro ndani yake. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Lakini nikasema kingine, kuna kuangamia katika imani, reckless in faith. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, wakaangamia kwa habari ya imani. Kuna kuangamia katika imani. Nilikuwa nazungumza na mtu siku kadhaa zimepita hapa, nikawa namueleza jinsi ambavyo kuna vijana nilikuwa nasoma nao chuo Musti. Mimi ndio niliowafundisha kusoma vitabu. Alafu mimi ndio niliowatambulishia watumishi wa Mungu baadhi. Wao wakawasikia watu wale wale ambao mimi niliwasikia, wakapitiliza mpaka wakawa na mafundisho ya udanganyifu. Leo unaona mtu anakuambia kanisa la Agano Jipya alipaswa kutoa sadaka ya zaka. That is terrible. Leo namsikia mtu anakuambia kwamba kama Bwana Yesu alilipa gharama msalabani, mnafunga ili nini? Na Biblia yake yote kwenye Agano Jipya inaonyesha hivyo vitu kwamba kanisa walifunga, walipofunga na kumfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akasema. Wanaona vyote vile. Reckless in faith ni kuangamia katika imani. Ni pale ambapo mtu anaweza kuadapt mafundisho mengine ambaye yana udanganyifu na upotofu ndani yake. Ni ndugu zangu mpaka sasa hivi ni marafiki, lakini wamepotea. Unaanza kuona mtu anaanza kuzungumza vitu vya ajabu ajabu. Wanahisi kama ni kodi. Sio kodi. Nisikilize kwa makini. Ukiona hata kwa watumishi wa Mungu Ukiona mtumishi wa Mungu project yake ya asubuhi, mchana, jioni ni kuwatukana wengine, reckless in faith. Reckless in faith. Kuna shida mahali. Sizungumzii kusaidia mwili wa Kristo kwa kuifundisha iliyo kweli, nazungumzia kuattack. Kuna mtu nilimwona na mwataki Mwalimu Mwakasege kwa sababu anafundisha ndoto, mafundisho ya kishetani. Unafundishaje ndoto? Alafu hiyo usiku ameota, amekosa mtu wa kumtafsiria tu, ndio kisha ambacho nakiona. Yaani unajua watu wengi, mtu anakuambia hivi, kunena kwa lugha sio kweli, hajawahi kunena. Mafundisho ya ndoto ni ya udanganyifu, hajatafsiriwa vizuri, ndoto zake zinamchanganya. That's the truth. Unaona mtu anamtukana kama Mwalimu Mwakasege, anamtukana kabisa kwa ujasiri. It's a problem. Reckless in faith. Unajua kuna wakati mwingine tunza heshima hata ya huyo mtu. Utakuta kwa ulimwengu wa roho namna anavyoomba anawalinda. Ndio, kuna watu wengine ni ulinzi rohoni. Kwa mfano, mmoja ya mtu ambaye ni ulinzi kwa watumishi wa Mungu Tanzania ni Mwalimu Mwakasege. Yeye pale kwenye ule ukumbi wake wa Dodoma, na mimi niambie kitu kimoja. Hivi kitu ambacho hujawahi kujua. Unajua sisi kizazi chetu kinapenda kelele za mtandaoni, ila akifanyagi vitu. Na unavyohisi ya kwamba matukio yametokea kwenye nchi ya namna fulani, utahisi kwamba ni wao. Sio wao, ni kelele tu. Mwalimu Mwakasege iko hivi, kuna gari inaingia saa 1 kamili, wanaanza maombi mpaka saa 2 kamili. Hiyo gari imetokea Morogoro. Ikifika saa 2 kuelekea saa 3 wamemaliza, Wairinga wameingia, wa Mbeya. Ndani ya ile range ya yale masaa. Ndio nchi inaombewa hivi pale Dodoma. Pale Dodoma pana shift ya kila saa. Watu wanaingia na kuomba na kumlilia Mungu. Leo nakuja mtu ameshiba na let's pray for our country. We're going to pray for our country, oh Lord, kwenye mtandao. Natamani kumchapa kofi. Yaani lengo lake ni watu waone anaombea nchi. Kuna watu ambao hata hawaongei wanaombea nchi. Alafu kuna mtu mmoja anamtukana, mtu ambaye rohoni ndio ulinzi wake. Cheki mambo anayopata watu. Reckless in faith ni pale ambapo anaanza kushambulia vitu sahihi na kuvitukana, akina Iskanda, akina Himenayo. Vipi? Am I communicating? Lazima mfike level ya kufundishwa na sio kuelezwa matatizo yenu. Kufundishwa ni vizuri. Yaani Bible study ni za muhimu pia kuliko yale masomo ambayo yanalenga matatizo ya watu. Kwa sababu kanisa la sasa hivi limefanikiwa kuwa na masomo yanayolenga matatizo ya watu. Bible studies zinaondoka makanisani. Hakuna Bible studies sasa hivi. Yaani ukipata kanisa la Waberoya alipo sasa hivi. Makanisa mengi ni yani somo la we hasa zile program za kwenye TV zenu, Mungu peke yake anajua. Kuna makanisa ambayo bila ufunuo hiyo ibada haifanyiki. Yeah. Ibada ya kuogelea kwenye kisima. Nye unajua mimi na ushamba wangu tutafika tu. Hiki kisima hiki ingekuwa napiga hela. Hiki. Hiki. Hey. Nakumbukaga zile siku za ubatizo jinsi nguvu za Mungu zinakuwa nyingi hapo. We, nabadilisha. Nasema Jumapili ijayo, sema Jumapili ijayo, Jumapili ijayo. Ehe, tutakuwa tunapita kwenye haya maji na utamwona Mungu anapojidhihirisha. Hivi najua jinsi ambavyo mchungaji anaaminika na washirika. Anaaminika sana mchungaji. Mchungaji akikengeuka, it needs a lot kulisaidia kanisa. Washirika wanamwamini. Kwa wanashangaa Jumapili watu, wow, pepo zinatoka. Ah, tulikuwa tumejificha. Umetuletaje kwenye haya maji? Watu wanasema si unaona sasa. Wanashangaa, jamani, asingemsikia Mungu. Na yale makanisa yana heresy. Ukienda kwa mchungaji usipomwita baba, huhudumiwi. Nenda kasikilize. Ni moja ya principle. Wanatengeneza principle ya kuhakikisha kwamba umeogopa na umeheshimu kupitiliza ndio waweze kuhudumia. Lakini sio hivi. Hivi vitu vimetokea makanisani, ndani yake vina heresy, reckless in faith. Hapo ujue mtu anaweza kutoka nje ya mstari na misuse upako ambao Mungu alikupa. Hivi na habari nikianza nikiweka chupa moja kubwa hapa ya upako. Hivi na habari kanisa litaongezeka mara tatu ndani ya mwezi mmoja. Hutaamini ametokea. Watu Watu, naomba nisiendelee kuongea. Ukiweka hapa chupa au tuchukue tu bakuli fulani la ajabu ajabu. Unajua watu wanapenda vitu vya ajabu ajabu. Umewahi kunotice iko kitu? Watu wanapenda vitu vya kutishatisha. Ndio wako pale, wanakaa pale waondoke. Nikaweka chupa hapa. Alafu nafanya tu mkono hivi na ulohanisha hivi. Vya come, come. God is going to shift your life. Na kupaka pa. Utasemaje? Ya kale kabakuli hatari. Mwaka 2018 ilibaki kidogo ninunue ile chupa. Kidogo sana. Kidogo sana. Na sipati picha sasa hivi ingekuwa ni mchungaji wa namna gani. Yes. Kwa sababu wahubiri wengi ambao walikuwa wanakuja kufundisha hapa walikuwa wanatumia nini? Mafuta. Mnakumbuka wakati ule? Nyinyi mnakumbuka vizuri. Wote walikuwa wanatumia mafuta. Sasa nikasema hapa dawa yake ni kuleta lile chupa kubwa hapa. Linakuwa la kana meza yake, washirika wanakuwa wanaliona. Ndio Bwana anakubadilisha uchumi wako, sogea hapa mbele na kumwagia hivi. We! Inataka mwezi mmoja. Ila kukaa hapo atakwambia na maandiko mengi lakini uwezo wake ni mchache. Ya, walimwambia Paulo nyara zake ni hodari lakini akiwepo yeye ni mtu dhaifu. Nisikilize. Moja ya huduma ya baraka ambayo unaitaka kwenye maisha ni huduma ya neno. Ukiipata mahali, tuliza mpaka na nywele zako, tuliza pale. Tuliza macho yako pale, tuliza miguu yako pale. Uko kwa eneo sahihi ambalo utaamua hatima yako sahihi. Ungesema amen. Mwaka jana kuna mtu mmoja nilisema hivi, unabii kutabiriwa kwamba wewe ni mtu fulani, kuna choo ulikuwa umekushikilia, ni mambo ni ya watoto, chakula cha watoto. Alinikasirikia. Akaniweka kwenye peji yake. Akasema mchungaji wa mchongo. Afu akawaambia, wakawa wanaambiana na shirika wake, wachungaji wa mchongo mwaka huu futilia mbali. Yaani mimi ila watu na mambo. Kwa hiyo unamfutilia mbali Pastor Ibra. Hata ujue agano la mtu na Mungu, futilia mbali. Wakati wa ile wakati na kuwa commissioned kwenye kazi ya uaskofu, nikamwona pale amecomment comment moja ya baraka sana. So this life is a matter of time. Ameshasahau. Kwa sababu ndani ya moyo wake anajua kwamba huyu ni mtu yuko sahihi. Na kila akikaa akinisikiliza anaonaga hapa hapa pako deep, pako vizuri. So kuna mambo kama reckless in faith, watu wameshaanguka katika imani. Hivyo yani unajaribu kuona vitu vinafanyika kwa mwili wa Kristo vinakuchechefya kidogo, vinakuletea changamoto, vinakuletea shida. Na inakupa shida namna gani wale watu wamekaa pale, wanafanya nini? Wanafanya nini pale? Vitu vya ajabu sana vinafanyika. That is reckless in faith, ni kuanguka katika imani, ni kuiacha imani ile halisi, ni kuiacha ile imani sahihi, ni kuanguka katika imani. Na kuna watu, baba alisema kitu ni cha kuaminika sana, ya kwamba hawa washirika moja wamelogwa, kwa sababu anakuwa afikiri upande wa pili kwamba hii bwana sio kitu sahihi. Anakuja kukumbuka baadaye akishaumia, hataki tena kanisa. Anakuambia hivi, kwanza achana na hao. Yule anakupigia simu anakuambia aje, nimeota kuna msiba nyumbani kwenu, ili kugeuza huo msiba 300,000. Nisikilizeni, wenzeni kule ndipo wanapopitia. Unajua nyinyi makanisa ya wachungaji eh? Sasa hivi watu wameabuse. Sisemi manabii ni watu wabaya. No, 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 no. Kuna manabii wazuri sana. Nasikiliza kingine, mpaka umpate, mpaka umpate, mpaka umpate. Hapa na washirika 200. Hey. Wale ndugu ukiona namba zao pale, mimi watu wananipigiaga simu mara nyingi sana. Akupigia simu nakwambiaje? Ha, unaongea na Pastor Ibra au kanisa la ABC kama uongozi wake? Wewe unaongea na Pastor Ibra. Mbona umepokea simu wewe? Unaniambia ya ni ya kwangu. Kwa watu wanajua ya kwamba ili umpate Pastor Ibra lazima uongee na watu wangapi? Wanne. Kwa akupiga ananiambiaje, ngoja tuangalie ratiba yake. Ngoja nimpigie simu fulani ambaye anafuata tuone. Ili umfikie yule mtu lazima upate watu kama 6 hivi.
Whether you die, kwamba utakufa utaishi, wala hawajui. Na nisikilize, wanakwambia hivi, baba yuko anaomba mpaka jioni, yuko Facebook, yaani yuko anaangalia movie. I tell you the truth. Muda wote tunakwambia baba anaomba. Tena yale makanisa yanapenda kiki, yuko mlimani. Hii ni siku ya nne, kumbe yuko hotelini. Unajua maisha ni kama mchezo fulani wa ajabu sana, kama usipokuwa makini, usipokuwa na hekima, usipokuwa na akili za watu wenye hekima. Ha? Vitu vibaya sana hivi mchungaji. Mchungaji mmoja alienda Nigeria kumtafuta nabii fulani. Alipofika pale anaumwa, ni mtumishi wa Mungu, yuko na wanaye wa kiroho wamempeleka pale. Yule mtumishi wa Mungu akakataa, akashindwa kumuona kwa sababu ya watu. Akalia mlangoni, mimi nimekuja kutoka Tanzania, hakuna aliyeniomba wala hajaniona. Akafia pale pale mlangoni, wakarudisha maiti Tanzania. Mungu anakuambia amazing, ulikuja kwa ajili ya mtu au ulikuja kwa ajili yangu? Reckless in faith. Watumishi wengi wa Mungu wa sasa hivi, wengi kwa sababu ya changamoto za kiuchumi wameanguka katika imani. Wanawatumia watu vibaya kwa jina la fedha iingie mfukoni. Prophets, naharibu jina prophet. Prophet walikuwa ni watu wanaotoa mwelekeo wa Mungu. Ni kweli walikuwa wanapelekewa zawadi, lakini hawakuwa na demand zawadi. Hawakuwa na demand, wanaweka utaratibu wa zawadi kwa ajili. Walikuwa wanapelekewa kama desturi ya upendo kumappreciate. Ila imani sasa za watumishi wa Mungu wengi hawawezi kuamini ya kwamba Mungu anaweza kumfanya yule mtu aje na shukrani yake. Lazima amwekee utaratibu ili ku So reckless in faith. Kuna kuanguka katika imani. Ndo hapa uwe mwenye imani na dhamiri njema kwenye Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, ambayo wengine wamesukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani, wamesukumia mbali. Hebu naomba mstari unaofuata, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Haya, katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani. Unaona hao ndugu, hao ndio wamesukumia mbali dhamiri njema. Hawana dhamiri njema, wanawaza kupiga mtu, hawana dhamiri njema. Kuna kanisa fulani nilikuwa nasikia, ukiingia na gari kuna mashemasi special wa kuangalia gari. Ukiingia na gari kazi yake ni kumaki sura. Hey. Kazi yao kule nje ni kumaki sura. Na wanajua na wanapata hela kwa hiyo baba yao. Kwa wanaangalia sura, amekuja na V8. Wengine wanaangalia sura hii, amekuja na nani? Kwa anamwambia babake huyu kwenye ile counseling pale, amekuja na nani? Na Range. Kwa kama umekuja na Range kumwona mtumishi wa Mungu, maana yake ujue ni milioni. Angalia aina ya gari zilizoko ambazo zimepaki nje na watu walioingia nazo. Mambo kama hayo, hao wameanguka katika akina Himenayo na Iskanda. Unaona hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. So nne nikasema imani inayoshinda, overcoming faith. Kuna imani inayoshinda. This is overcoming faith. Imani inayoshinda. Waraka kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa kuna imani inayoshinda ulimwengu. Sema imani yangu inashinda. Sema kwa sauti. Hivyo na habari nimekiri sana huo mstari. Imani yangu kwenye afya inashinda. Imani yangu kwenye uchumi inashinda. Imani yangu kwenye ndoa inashinda. Imani yangu kwenye ile eneo inashinda. Imani yangu kwenye huduma inashinda. Sema kwa sauti, imani yangu inashinda. So kuna imani inayoshinda. Na nisikilize, ilipaswa kuwa hivi, kila aliyezaliwa na Mungu imani yake ishinde. Yeah. Kwa sababu ukiangalia mstari unaofuata, angalia mstari wa 5, ni nani mwenye kushinda ulimwengu? Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Tena imeweka clear, isipokuwa ni yeye aaminie kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Nani hapa asiyeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hayupo. Wote mnaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
So ukishaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, imani yako inashinda. Habari njema. Yes. Ukishaamini Yesu ni mwana wa Mungu, imani yako inafanyaje? Inashinda. Kwa hiyo mambo ya kufanyia kazi mawili nikasema jana, kila kiasi au kiwango cha imani kinaweza kukua. Kulenga kukuza kwa kiasi cha imani kipande viwango vingine. Niliwaambia jana, huwezi kupata provision, ugavi wa milioni 100 isipokuwa imani yako imekuwa kufikia milioni 100. Ndani lazima hiyo capacity, uwezo wa kuendo, uwezo wa kupokea, uwezo wa kustahimili, niseme lugha nzuri, milioni 100 ukue ndani ndio ianze kuja. Nisikilize, namna ya kuyawahi maisha ni kukuza imani ndani. Ni mapo point ya muhimu. Namna ya kutangulia mbele ya maisha ni kuikuza imani. Ukikuza imani, maana yake umewahi, umetangulia mbele ya maisha. Kazi yako ni kuongeza uwezo wa ndani, na uwezo wa ndani ni imani. Nimejuaje? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, tena imani yake. Ha? Warumi sura ya 1 mstari wa 17. Utaishi kwa imani yako. Kwa maana yake kiwango chako cha maisha kinaamuliwa na imani ulionayo ndani. Kwa ukikuza imani, kiwango cha maisha kinapanda. Point ya kushika hiyo. Hali yako ya kimaisha itakuwa kulingana na ukuaji wa imani yako. Ungejua haya, ungepigana kadiri uwezavyo kutumia muda wako mzuri vizuri kwenye maisha, kuhakikisha imani yako inakuwa kila siku. Jambo la pili nikasema hivi, kila hali ya imani inaweza kubadilishwa na kuimarishwa. Kama ulikuwa na imani yenye unafiki, inaweza kubadilishwa na kuimarishwa. Kama ulikuwa na imani yenye udanganyifu ndani yake, inaweza kubadilishwa na kuimarishwa. It is never late with God. Hujua kuchelewa na Mungu. Kama ulikuwa na imani legevu, imani sio kamilika, unaweza kuikamilisha. It's very simple and true. Ni rahisi na imejaa kweli kwamba imani yako inaweza kubadilishwa na kuimarishwa. Kwa nini ni muhimu imani yako kukua? Kwa nini ni muhimu kuikuza imani yako? Kwa nini ni muhimu imani kukua? Kwa nini ni why is so important that your faith must grow? Kwa nini ni muhimu imani yako kukua? Kwa nini ni muhimu sana imani yako kukua? Na mambo manne hapa. Kwa nini ni muhimu sana imani yako kukua? Moja, utakosa ubora wa maisha ambao Mungu alikuwa amekusudia. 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 Usipokuza imani yako utakosa ubora wa maisha ambao Mungu alikuwa amekusudia. Afu andika Waibrania sura ya 11. Nikupe assignment ya kwenda kuisoma yote. Afu angalia, kwa imani unaona Habili, kwa imani Nuhu, kwa imani Sara mwenyewe, kwa imani Ibrahimu, kwa imani Yefta, kwa imani Daudi, kwa imani mwanamke Mshunemi. Kwa maana quality, ubora wa maisha ya mwamini ni imani. Andika hiyo point nyingine, ubora wa maisha ya mwamini ni imani. Kwa sababu kwa imani, kwa hiyo sifa ya ubora wa maisha ya mwamini ni imani, that faith. Mimi nakuombea unisikilize na nakuombea ufanye kazi ya mambo kama unataka kuwa na matokeo. Ubora wa maisha yako ni imani, nothing less. Ubora wa maisha yako ni imani. Kwa imani haifanyi kazi kwa ile eneo, maana yake hauko bora kwa ile eneo. Am I communicating? Imani haifanyi kazi kwa eneo fulani, maana yake hauko bora kwenye ile eneo. Imani haifanyi kazi kwenye afya, hauko bora kwenye afya. Imani haifanyi kazi kwenye uchumi, hauko bora kwenye uchumi. Na unaweza kuharibiwa muda wote, kwa sababu Biblia inasema hivi, tena zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mnaweza kuzima mishale ya moto ya yule mwovu. Kwa hiyo angalia, kuna mishale ambayo inataka iharibu afya yako, iharibu uchumi wako, iharibu ndoa yako. Imani ndio inazima ile mishale ya moto. Kwa unaona sasa, ubora wa maisha yako ni imani.
Nimesemaje point ya kwanza kwa sauti kubwa? Siwasikii, unajua, kwa sauti kubwa. Utakosa ubora wa maisha ambao Mungu alikuwa amekusudia. That is one. Two. Kwa nini muhimu imani yako kukua? Mbili, kila matokeo unayoona kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ujue ni matokeo ya kiwango au hali yake ya imani. Kila matokeo unayoyaona kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ujue ni matokeo ya kiwango au hali ya imani yake. Kila matokeo unayoyaona kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ujue ni matokeo ya kiwango au hali ya imani yake. Kwa hiyo matokeo kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ni kiwango cha imani au hali ya imani inayofanya kazi kwake muda huo. Kwa hiyo ukikuza imani unakuza matokeo. Nisaidie kurekodi na hiyo point. Ukikuza imani unakuza matokeo. Ukikuza imani unakuza matokeo. Ukikuza imani unakuza matokeo. Kwa kila matokeo unayoona kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ujue ni matokeo ya kiwango chake au hali yake ya imani. Ya, ukiona matokeo ujue imani ni kamili. Imani haina unafiki ndani yake. Aha. Imani ni kubwa. Imani imejaa. Kwa ukiona matokeo makubwa ujue ni imani kubwa. Ni muhimu sana ukajua hayo. Yesu alisemaje watu wa Mungu? Yesu alisemaje? Alisema hivi, sawa sawa na imani yako. Si ni sawa eh? Ha? Si ni sawa jamani? Eh. Sawa sawa na imani yako. No, nipate mistari ya namna hiyo yani. Sawa sawa na imani yako. Kwa hiyo wale ambao walipokea uponyaji ni sawa sawa na imani zao. Haya. Wale ambao walifunguliwa macho ni sawa sawa na imani zao. Walipewa sawa sawa na imani zao. Kwa hiyo maana yake unapewa matokeo fulani sawa sawa na imani yako. Very simple. Bartimayo alipopiga kelele, Yesu akaiona imani, ikawa na sawa sawa na imani yake. Waliotoboa dari wakaingia kutokea juu, wakashuka mahali Yesu alipo, ilikuwa ni sawa sawa na imani yao. Aliyemgusa pindo ilikuwa ni sawa sawa na imani yake. Kwa walipokea sawa sawa na imani zao. Kwa hiyo kila matokeo unayoona kwa mtu aliyeokoka ujue ni matokeo ya kiwango au hali ya imani yake. Lazima imani yako imarike, lazima imani yako ikue, lakini pia lazima imani yako iongezeke. Sema amen. Tatu, huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Maana ni muhimu imani yako ikakua. Huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Waibrania sura ya 11 mstari wa 6. Kwa maana amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo tunamwendea Mungu kwa imani, lazima uamini ya kwamba yupo. Kwa hiyo usitafute kumpendeza Mungu kwa kumwimbia, unampendeza Mungu kwa imani. Iko very clear. Yeah. Wala usitafute kumpendeza Mungu kwa njia ambazo unazifahamu wewe. Kuna njia moja iko clear, inaeleweka. Ukimwendea Mungu lazima uamini. Hata kabla ya kuimba, amini. Hata kabla ya kumsifu, amini. Si ni sawa eh? Yeah. Kwa hiyo huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Na imani yako isipokuwa, Mungu hawezi kufurahi. Hebu angalia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Nikuonyeshe kitu hapa. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Nikuonyeshe kitu. Ni muhimu imani yako ikakua. Tusome hapo kwa sauti kubwa. Nataka tusome hapo kwa sauti kubwa. Biblia yako inasemaje kwa sauti moja? Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mstari unaofuata kwa sauti moja. Ngoja uje. Kwa sauti moja Biblia inasemaje? Mtumishi wa Mungu. Mstari wa 6. Mstari wa 6, mstari wa 6. Aya, tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Rudia tena. Rudia tena. Endelea. Pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Unaona, bila imani unakuwa ni kama wimbi la bahari ambaye limechukuliwa na upepo na peperushwa huku na huku. Mstari wa 7 ndio ambao unataka umakini zaidi. Cheki mstari wa 7. Mstari wa 7. Haya, tusome kwa sauti mstari wa 7. Biblia inasemaje? Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Maana yake usipokuza imani kuna vitu utapokea. Naongea na mtu mmoja eh? Na maanisha usipokuza imani kuna vitu utapokea. Kuza imani yako. Twende pointi ya 4. Andika hivi: huduma yako, biashara yako itafungwa na kiwango cha imani. Huduma, biashara, kazi, uchumi utafungwa na kiwango chako cha imani. That is your limit. Huduma, biashara, kazi unayofanya itafungwa na kiwango chako cha imani, wala sio Mungu, wala sio mapepo, wala sio shetani, wala sio roho za mizimu. Huduma, biashara, kazi unayofanya, matokeo yake yatafungwa na kiwango chako cha imani. Warumi sura ya 12 mstari wa 6. Warumi sura ya 12 mstari wa 6. Warumi sura ya 12 mstari wa 6. Yes. Vitafungwa na kiwango ulichonacho cha imani. Warumi sura ya 12 mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna changamoto hapo. Okay. Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Angalia hiko kitu. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kwa kadiri ya imani. Kwa maana huduma yako itakuwa kwa kadiri ya imani. Ndio maana kuna nabii anaweza kutabiria mtu lakini hawezi kutoa unabii wa kitaifa. Ata confuse, atagonga vitu, ataharibu vitu. Kwa sababu unatoa unabii kwa kadiri ya imani. Imani maana yake ni kusukuma matokeo kwa ulimwengu wa roho. Huduma yako ni kwa kadiri ya imani. Ukubwa wa huduma yako ni kwa kadiri ya imani. Ukubwa wa biashara yako ni kwa kadiri ya imani. Kupandishwa kwenye kazi yako ni kwa kadiri ya imani. It is according to your faith. Very important. Kwa nimesema huduma, biashara, kazi yako itafungwa kwenye kiwango chako cha imani. Hiyo ndio maana ni muhimu sana kuikuza imani yako. 4. Neema ya Mungu juu ya maisha yako itafanya kazi kulingana na ukuaji wa imani. Imani yako. Neema ya Mungu juu ya maisha yako itafanya kazi kulingana na ukuaji wa imani yako. Neema ya Mungu itafanya kazi kulingana na ukuaji wa imani yako. Kwa hiyo neema ya Mungu kwa eneo la utoaji itafanya kazi kulingana na imani yako. Neema ya Mungu kwa eneo fulani itafanya kazi kulingana na imani yako. So you are going to limit the grace of God because of that measure of faith. Yaani kile kiwango cha imani unacho ndio kitaizuia neema kufanya kazi kwa dimension fulani. Unakuzaje imani? Unakuzaje imani? Unakuzaje imani? Andika hivi: chakula cha imani ni neno la Mungu. Chakula cha imani ni neno la Mungu. Imani na chakula chake. Yeah. Imani ina mahali na kula. Imani na mahali na tusema hivi, alikuwa amejaa imani. Si sawa? Imani ilikuwa imefanyaje? Imejaa. Kwa maana ilikuwa inakunywa mpaka ikajaa. Ilikuwa inakula mpaka ikajaa. Kwa maana imani na chakula chake. Na neno la Mungu ndio chakula cha imani. Kwa ukitaka imani ijae ndani yako, jaa neno la Mungu. Ukitaka imani iwe kubwa, jaa kwanza neno la Mungu. Wakolosai sura 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi, usidharau haya maneno, na likae kwa wingi ndani yenu. Na imesema katika hekima yote. Maana yake likae kwa wingi ndani yenu kwa kupractice hekima, maana yake ni matokeo. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima, katika hekima yote.
Unavyozidi kuijaza roho yako neno, imani inaanza kuimarika kwenye kila engo. Imani inaanza kukua kwenye kila engo. Unavyozidi kujaza neno la Mungu ndani yako, unaanza kuona imani ya utakatifu inakuwa, imani kwenye uchumi inakuwa, imani kwenye afya inakuwa. Unazidi kuwa deep rooted, unazidi kuwa na mizizi ya kina ya ndani kwenye ile eneo. Kwa chakula cha imani ni neno la Mungu. Ukijaa neno, imani kwa ile eneo inakuwa imejaa. Alafu imani kwa ile eneo inakuwa thabiti, inakuwa imara. Unakumbuka siku ukiwa umefunga tatu kavu? Eh? Eti ukiwa umefunga tatu kavu, mtu akikupiga kofi namna hii, unamsamehe hapo hapo, kwa sababu hata nguvu za kumrudishia huna. Yeah. Tatu kavu, miguu haifanyi kazi vizuri, mikono haifanyi kazi vizuri, hata kuona unatazama kimapozi sana. Alafu unakuwa mnyenyekevu, unakuwa mtulivu, una haraka kwenye mambo. Mwili unakuwa vile kwa sababu umekosa chakula, si ni sawa? Lakini watu wengi kwenye tatu kavu haongei. Yaani wakati amefunga tatu kavu ndio Mungu anasemaje, unapaswa kuwa hivi. Yeah. Unapaswa mpole hivyo, una haraka kuongea. Ngoja afungue kwenye chai, anaanza kuongea kwenye chai pale. Yaani hapo kwenye chai anaongea. Yaani haikuwa rahisi. Anakwambia jana ile nusu nifungue. Kama jinsi ambavyo mwili unakuwaga hauko functional, hauna usharp ukikosa chakula, vivyo hivyo na imani inakosaga usharp ikikosa chakula. Nyie ni mashahidi. Unaposoma Biblia kila siku, kuna mstari unaweza kusoma ukakufyetua, ayayayaya, makatalia, ukaanza kurukaruka juu. Nini kimefanyika pale? Imani yako imechochewa. Yeah. Paulo alimwambia Timotheo, kwa maneno ya unabii yaliyotamkwa mbele yako vipige vita vizuri. Maanake chukua neno la unabii afu ingia, anza kupiga vita vizuri vya imani. So nisikilize, unapopata ufunuo neno la Mungu, imani inachochewa, imani inakuwa active, imani inakuwa ndani yako. Sema amen. Amen. Read the word, soma neno la Mungu. Moja ya appetite unaitaka kwenye haya maisha ni kusoma neno. Moja ya kiu unaitaka ni kusoma neno. Amos 8:11. Nataka tuombe. Amos 8:11. Hakuna shortcut. Waliotaka shortcut wameumia. Lakini hakuna shortcut kwenye imani. Ndio maana Biblia inasema mwenye yake ataishi kwa imani yake. Hakuna shortcut kwenye maisha. Imani hauna mchungaji, hauna. Yaani ndio iko hivyo. Yaani hakunaga shortcut kwa sababu imani haingii kwa kuwekewa mkono kichwani. Hauna, hauna. Haujawekeza kuikuza, haikui. Ndio imani ilivyo yani. Imani haina shortcut. Hauna, hauna. Na kwa nini hauna? Matokeo hakuna. Ndivyo ilivyo imani. Angalia siku zinakuja, sema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala si kiu ya kukosa maji, bali ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Hii ndio njaa ambayo Mungu akimimina ndani yako, utacheki imani yako inavyokuwa. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Lugha nzuri ni mpate kukulia imani. Bwana mdogo hapa ananyonya mpaka mara 10 na kitu kwa siku huyu, na ndani ya miezi michache mbele, mchungaji, unashangaa amekaa na ananyonya kama ugomvi. Miezi michache mbele unashangaa ameanza kushika vitu. Miezi michache mbele unashangaa ameanza kutembea na viti. Miezi michache unashangaa anatembea mwenyewe. Miezi michache unashangaa anakimbia. Miezi michache unashangaa mnanyang'anyana simu naye anataka atumie. Surprise. Miezi michache unashangaa anabadilisha channel. Kuna wakati namwangalia Faith nasema hivi mimi nimekuwa kiasi hichi mpaka kuwa na mwanadamu aliyetoka ndani yangu na anafanya yote anayofanya mbele ya macho yangu, yani hakwepo, yani uwepo wake ni uwepo wangu, yani Faith hakwepo. Maanake Faith ni mimi. Unamwona mwanadamu ametokea ndani yako, anabadilisha channel pwa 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 pwa, na unakati anaweza kukatalia jambo, why good God.
Nisingeoa ungekataa. Hello. Ameshakuwa. Ni kwa sababu ana feed, anakula. Kwa nini uko hapa kanisani kwenye ibada za katikati ya wiki na mpaka sasa hivi unalala? Unafanya fanya hivi. Unajua mtu alipo mchanga, waga anaangalia juu. Kuna watu mko mahali hapa kwenye ibada leo, ndio kama kale katika anakalala. Yaani akipiga teke shuka hivi hawezi kulirudisha mpaka aje mtu mwingine afanyaje, amfunikie. Kwa watu mahali hapa imani yenu ndo bado inakaa kidogo, ndivyo ilivyo. Nimekuombea imani yako ikue. Yesu alimwambia Petro imani yake isitindike, na akisha kupata matokeo aimarishe wengine. So your faith can grow up. Alafu ikikuwa imani yako inaanza kuwasaidia wengine. Sema napokea neema katika jina la Yesu ya kuikuza imani yangu. Sema imani yangu inakuwa kwa jina la Yesu. Petro aliachiwa kanisa na Bwana Yesu kwa sababu alikuwa mtendaji wa kazi. Mungu asingemwachia mtu kanisa ambaye ni mwanafalsafa, mwanadiplomasia, mwongeaji mzuri. Najua pale lazima tufanye hivi hivi. Amazing kwamba Yesu hakuachia kanisa msemaji, kwa sababu maneno ya mdomo ni hasara. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara. Yesu hakutaka kupata wanafalsafa wazuri ambao wanaweza kulidadavua neno vizuri. Yesu alitaka kumwachia kanisa mtendaji. Kama wewe Bwana niamuru nije juu ya maji. Pwa! Watu ambao ukawafundisha ufunuo wa neno, Jumatatu ameshaanza kufanyia kazi. Aliyeachua kanisa au kiongozi mkuu wa kanisa ni mtendaji wa neno, ni practitioner, the doer, ni mtu aliyekuwa anafanyia mazoezi neno. Kwa ukifanyia mazoezi neno la Mungu ambao unanisikia, imani inaanza kuimarika, inaanza kuota misuli, inaanza kuota misuli, inaanza kuota misuli. Shetani akija, come what may, eh? Uko fit, hautikisiki. Ukifanyia kazi ya mambo mawili, moja ukajilisha neno la kutosha, mbili ukawa mtendaji wa neno. Moja, imani yako itakuwa, lakini mbili, imani yako ita